Okay, sawa. Sasa inawezekana umesahau password yako ya kulogin kwenye Pi. Sawa, sio passphrase. Kuna password na passphrase. Kuna password ya kulogin. Sasa kama umesahau password yako ya kulogin, utakuja kubonyeza hapa hapa. Kwa hiyo ukishagusa hapo, ngoja ifunguke. Utakuja kubonyeza hapa kwenye profile. Sawa, utafungua profile yako hii hapa, utashuka chini. Baada ya hapo, utakuja kubonyeza hapa kwenye update, hapa mbele ya password. Ukishagusa neno update, sasa utakuja kuchagua hii email. Usiguse huku kwenye phone number, no, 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 no. Tunagusa hapa kwa sababu ukigusa huku watakucharge voucher. Ina maana kama unataka ubadilishe password yako kupitia phone number watakucharge voucher. Kwa hiyo wewe uchagua huku ambako ni bure kabisa, utagusa hapo. Baada ya hapo utakuja kubonyeza continue. Ukishabonyeza continue, kuna message itatuma kule kwenye email yako. Kwa hiyo utaenda kufungua email yako na utaingia. Ukishaingia kwenye email yako, kuna hiyo message utaikuta, utaifungua. Kama itakuomba uweke msimbo, utaweka huo msimbo. Haya, baada ya hapo itakuomba uweke password mpya. Sasa sheria ya password ya kwenye Pi inatakiwa kufollow, kama unaweka jina lianzie herufi kubwa hilo jina lako hilo, zingine zitakazofuata ziwe herufi ndogo na mwaka. Umeona? Yaani password ya Pi, kama umeamua uweke jina lako na mwaka wako wa kuzaliwa, hilo jina lako hakikisha limeanza na herufi kubwa. Umeona? Jina lako lianze na herufi kubwa, halafu mbele uweke na mwaka wako. Ni hivyo tu, ni simple sana. Kitu kingine cha kusisitiza, ingekuwa ni vizuri kila mtu amiliki email ambayo anajua password yake, kwa sababu si ukipoteza simu halafu email yako iliyokuwa kwenye hiyo simu password yake huijui, ina maana hata ukinunua simu nyingine hiyo ukaweka password, ukaweka nani email, itakudai password. Sasa email, nani password ya hiyo ya ile email iliyopotea huikumbuki. Umeona sasa shida? Sema uzuri huku kwenye Pi, bahati nzuri ndio maana wenyewe wameweka option nyingi za kulogin. Unaweza kulogin kwa njia ya phone number, unaweza kulogin kwa njia ya Facebook. Na nasikia sasa hivi wako wanaboresha, wanataka walete na kipengele cha kulogin kwa kutumia email. Umeona? Kwa ndio maana nashauri miliki email ambayo password yake unaifahamu. Ndio maana nashauri hivyo. Kumiliki email ambayo password yake huijui ni hatari. Ukiweka dokumenti zako humo kwenye hiyo email, ukipoteza simu, maana hiyo email huwezi kuipata, kwa sababu ukiweka hiyo email itakudai password. Umeona sasa shida inayokuja? Ndio hivyo. Jambo la mwisho la kusisitiza ni kwamba usilog out bila sababu kwenye Pi. Kumbuka ukilog out utapoteza Pi zako ulizochimba kutwa nzima. Basi sina mengi, naombeni tu niishie hapo.